Unamsaidiaje mtu mnafiki? Unamsaidiaje? Kwa sababu unafiki unakaa ndani na huwezi kujua. Anakuchekelea, anakufurahia, wakati moyoni ana kitu kingine kabisa. Sasa mtu wa namna hiyo unamsaidiaje? Ni rahisi kumsaidia mlevi, kumsaidia hata malaya. Si unamuona tu kwamba huyu tabia zake ni za kimalaya. Mvuta sigara, si unaona kabisa ananuka, sijui nini. Kuna dhambi ni rahisi mtu kumsaidia, lakini mnafiki na mchawi ni kazi, kwa sababu ni vitu viko ndani, havionekani kwa macho. Ndio maana tumechagua mpaka wachawi ni wazee wa kanisa. Yaani mpaka wengine, nitaka kusema wengine ni wachungaji, lakini wacha hiyo niachane nayo. Lakini nao unashangaa ni mshirikina mchawi, anatumia nguvu za giza mpaka kwenye maombezi, kwenye vitu gani, yaani ni ajenti wa kuzimu kabisa. Lakini utamjuaje? Unampelekea na fungu la 10, unampelekea na nini? Kumbe unampelekea ajenti wa nani? Wa shetani, na yuko madhabahuni. Na mwingine unamwalika kama hivi, mmenialika, mnajuaje mimi kama mchawi au sio mchawi? Hamwezi kujua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani ni mtu mwenyewe ajifanyie deliverance, yani akatae kwamba hii kitu naikataa, hii kitu haifai, hii kitu itanikosesha mbingu. Yeye mwenyewe. Ndio maana jana niliwaambia Paulo ametaja matendo ya mwili ambayo yatarudisha watu, lakini nimesema yamegawanyika sehemu kuu ngapi? Mbili. Tulisema kuna matendo ya mwili ambayo yako ndani, lakini kuna matendo ya mwili ambayo yako nje, ambayo ndio asilimia kubwa ya watu tuna judge na tunayaona. Ni rahisi kukemea walevi, malaya, sio na nini, kwa sababu ni matendo ya mwili yaliyo nje yanaonekana. Lakini sema yako matendo ya mwili yaliyo ndani ambayo ili mtu asaidike ni yeye ayakatae, yeye mwenyewe afike mahali aseme hii kitu sio sawa. Nisema haya matendo ya mwili ambayo yako ndani ni pamoja na kisirani, kwa sababu mtu mwenye kisirani hujui kama amekuzira, unashangaa tu amekata mawasiliano. Alikuwa anakupigia simu, hamna. Alikuwa anafanya hivi, hamna. Unajiuliza huyu kuna nini? Kumbe moyoni amefanyaje? Amekwazika na amekuzira, na kile kisirani kimechukua nafasi. Kwa hiyo ni matendo ya ndani. Kwa mfano tulisema dhambi nyingine ambayo ni matendo ya mwili lakini yako ndani, chuki.